Naam, karibu tena tuendelee kufahamishana habari mbalimbali ambazo zimeendelea kutendi katika mitandao ya kijamii. Za ndani ndani kabisa, inasemekana kwamba Shakibu ameweza kufungasha virago vyake na kuondoka nyumbani kwa Zari. Muda mchache uliopita, Shakibu ameweza kushare posti akiwa maeneo mengine ambayo yalimuonyesha akiwa pamoja na mabegi yake, kuonyesha kwamba tayari ameondoka hapo nyumbani kwa Zari the Boss Lady, na hii inapelekea ni ugomvi ambao uliweza kuibuka siku za hivi karibuni, Shakibu kuweza kumuhusisha mke wake huyo Zari kwamba anatoka kimapenzi na ex wake huyo Diamond Platnumz, kitu ambacho kiliweza kusababisha ugomvi huo kuweza kuibuka hapo nyumbani kwa Zari the Boss Lady, Zari kuweza kumjia juu Shakibu na kudai kwamba epuka kudhani vitu pasipo kufikiria, kitendo ambacho Zari kimeweza kumfanya achukie kwelikweli kuhusishwa kwamba anatoka kimapenzi na baba wa watoto wake huyo msanii Diamond Platnumz. Shakibu alihisi kwamba Zari atakuwa anadeti tena na Diamond Platnumz, yani wameweza kurudiana kutokana na mahaba na ukaribu mkubwa ambao Zari aliweza kuonyesha siku ya birthday usiku huo hapo nyumbani kwa Zari the Boss Lady, kilipekea Shakibu kuweza kuchukia naweza kuondoka kutokutaka kushiriki katika kusherehekea birthday ya mtoto huyo wa Zari ambaye ni Tiffah Dangote. Shakibu aliweza kumaindi na akawa ameweza kumwashia moto Zari, kitendo ambacho kilimfanya Zari aweze kupaniki na kuweza kumrudishia maneno mabaya, maneno machafu, kuweza kumtukana vibaya Shakibu, kumwambia kwamba asijifananishe na Diamond Platnumz, yeye ana uwezo wa kufanya chochote ambacho anakitaka. Akiamua kurudiana na Diamond Platnumz hata leo basi inawezekana. Hivyo Shakibu asimpangie cha kufanya, kwa sababu yeye ndiye mwenye maamuzi na yeye ndiye ameweza kumuoa Shakibu. Sio kwamba Shakibu amemuoa Zari, bali Zari ameweza kusema kwamba yeye ndiye amemleta Shakibu nyumbani kwake na anamhudumia kila kitu, amemnunulia magari ya kutembelea pamoja na vitu mbalimbali. Hivyo yeye ndo ana maamuzi ya kuweza kufanya chochote anachokitaka, hivyo asipangiwe cha kufanya. Huyo ni Zari the Boss Lady baada ya kuweza kuibuka katika mitandao ya kijamii kudai kwamba hakuwa na nia mbaya kuwa karibu na Diamond Platnumz kwa sababu yule ni mzazi mwenzake, hivyo ilibidi aweze kuonyesha upendo mkubwa kwa watoto kwa ajili ya kuweza kusherehekea birthday kwa pamoja usiku huo, wakati wakisherehekea birthday ya mtoto wao huyo Tiffah Dangote. Maneno hayo Zari ameweza kuyasema live kabisa kupitia posti mbalimbali ambazo aliweza kuzishare katika mitandao ya kijamii kuwafahamisha mashabiki kwamba kile ambacho kinaendelea sio kosa lake, bali ni kosa la huyo mume wake Shakibu kuweza kupaniki na kudhani vitu ambavyo havipo, kuweza kumfikiria vibaya kwamba anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, kitu ambacho akipo. Sababu na hatimaye Zari ambao uliweza kupamba moto hapo nyumbani umesababisha Shakibu kuweza kuondoka nyumbani kwa Zari the Boss Lady na kuweza kumwacha Zari pamoja na familia yake, na hatimaye muda mchache uliopita Zari akawa ameweza kushare posti akimuonyesha yeye pamoja na ndugu zake, dada zake, kaka zake pamoja na ex wake huyo Diamond Platnumz, baba wa watoto wake, kuweza kumjibu Shakibu kwamba bado yupo na ataendelea kuwepo. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tunaendelea kukujuza hapa Bongo Mpya TV. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.